Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Karibu. Msimu wa manuari na ndege za kitalii kuanza kutia nanga katika bandari ya Mombasa na kutua uwanja wa Moi umeanza vyema leo baada ya idadi ya wageni 950 kuingia nchini katika saa 48. Hapo jana pia ndege ya Italia ilitua katika uwanja wa Moi Mombasa ikiwa na watalii 250 na kuashiria kuanza kwa ndege za kitalii kutua uwanja wa Moi kwa ndege hizo kila wiki mara 4. Katika sehemu ya kuegesha meli ya kwanza katika bandari ya Mombasa, meli ya MV Albatros ilitia nanga kwa saa 15 ikitoka katika kisiwa cha Zanzibar ikiwa na jumla ya abiria 700. Kando na baadhi ya watalii kuzuru mji wa Mombasa, wengine wanaendelea na safari zao hadi katika mbuga za kitaifa za Tsavo, Amboseli na Masai Mara.
I never went to Africa before, and I did a lot of research also for the trips we also do the next days and also today. And in my imagination, I only know the Zanzibar and Mombasa from movies, and I was like, oh, Zanzibar is very beautiful for the beaches, and Mombasa is like so many people, it's a very big city and it's very exciting to see. And when I arrived today here, I thought it's really beautiful. It's a really beautiful harbor, and just from the seeing of the harbor, I really like the city.
Tuko na 446 waliokuja wageni. Watakwenda Shimba Hills, watakwenda town na wengine watakwenda Masai Mara na Tsavo. Wako hapa kuanzia saa 12, meli ilikuwa ishafunga, na watakuwa hapa mpaka saa 3 ya usiku leo. Watasafiri kuelekea Seychelles.
Naam, bila shaka kwa watalii wote, karibuni Afrika, karibuni Kenya, mjione mengi, lakini kwa ladha zaidi ni katika makala maalum ya Tembea Kenya kila Jumamosi. Na mtazamaji, kwingineko, maafisa wa polisi mjini Busia wamenasa mapipa 6 ya ethanol eneo la Matayos, kaunti ya Busia, na kuwatia mbaroni washukiwa wawili akiwemo mwanamke mmoja. Kamishna wa kaunti ya Busia Jacob Narengo amewaambia wanahabari kuwa ethanol hiyo yenye thamani ya shilingi 400,000 ilikuwa inanuiwa kutumika kutengeneza pombe haramu ya chang'aa. Narengo amewahadharisha wananchi dhidi ya kunywa pombe haramu ambayo imetengenezwa kutumia ethanol, akioji kuwa ina madhara makubwa kwa afya ya binadamu.
Suspect wawili wameshikwa, wengine wako at large, lakini hao wawili ambayo tumewashika watatusaidia na uchunguzi, na kulingana na street value ya hii ethanol ambayo sasa ni 6 drums na drum moja iko na 250, no, 200 liters, hiyo ni kama 1200 liters. Street value yake ni 450,000, lakini kwa revenue ambaye ingeenda kwa serikali, revenue implication yake ni 1.5 million shillings ambaye serikali imepoteza kwa sababu ya smuggling ya kiwango hiki ya ethanol. Kuna watu ambayo wanatumia kutengeneza chang'aa, wanachemsha maji moto na kuweka hii ethanol ndani, basi tayari inakuwa ready for consumption kama chang'aa, watu wanakunywa kama chang'aa, na health implication yake ni complicated sana. Unywaji wa chang'aa ama pombe haramu imepigwa marufuku na watu wajaribu kutumia products ambaye they are fit for human consumption.
Na Palishuhudiwa vurumai hapo jana kati ya makundi mawili kutoka makanisa mawili tofauti katika eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru. Waumini wa kanisa la One Accord Christian Center waliojawa na ghadhabu baada ya kanisa lao kubomolewa na watu wanaodaiwa kukodiwa na usimamizi wa kanisa Katoliki la St. Gertrude's wamebomoa ukuta wa saruji na kuwafukuza waliokuwa wakibomoa kanisa lao. Makanisa yote mawili yamezingirwa na ukuta huo. Mwanahabari Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Siku ikiwa bado changa, mhubiri na muasisi wa kanisa la One Accord Christian Center mjini Nakuru, Michael Muene, akapata habari kuwa kanisa alikohubiri kwa zaidi ya miongo miwili lilikuwa linabomolewa.
For us. We don't have any.
Akajaribu kutaka kujua zaidi kilichokuwa kikiendelea, ila hakuwa na mwanya.
You are fighting God. You are not fighting a man. You are fighting God. And you will deal with God.
Palipoharibika jambo, wakaruka juu ya ukuta huu kujaribu kuokoa kanisa lao, ikawa ni vuta ni kuvute.
We are not doing any business. We are just worshiping. This is not.
Uharibifu tayari ulikuwa dhahiri.
Catholic wamekuja 7 years later, wameweka kanisa yao hapo. Sikuwauliza maana we are free, we have a freedom of worship. Singewauliza kwamba kwa nini mnaingia hapa, maana shamba ni kubwa. Kama mmekuja kuhubiri injili, si umhubiri injili, hatuna shida.
Kama wanadhibitisho hii kanisa ni yao ama shamba ni yao, watoe documents. Sisi tuko naye hapa, tunaweza prove.
Saa zingine wakichelewa kidogo wanakuja kutubomolea mitambo, wanasema tunawapigia kelele.
Madhumuni ya ukuta huu kulingana na usimamizi wa kanisa la One Accord Christian Center ni kuwazuia kuingia mahala pao pa kuabudu, nao kwao suluhu ikawa ni hii. Lango kuu nalo halijasazwa. Aidha, waliokuwa wakiendesha na kusimamia zoezi la ubomozi ambao ni waumini wa kanisa la St. Gertrude's wamesusia kuzungumza nasi, wakiondoka kwa hofu ya kushambuliwa, huku wenzao wakiwa wamejihami na stakabadhi za umiliki wa eneo hili.
Watu waketi chini, kama kuna shida watu waketi chini na watu watafute suluhisho kwa kuongea.
Swala la migogoro na mizozano ndani ya makanisa tofauti tofauti si la jana wala la juzi. Swali kuu hata hivyo ni kunani ndani ya majumba haya takatifu, kwani yanastahili kuwa suluhu kwa migogoro badala ya kuendeleza uovu huo. Alan Ochanda, KTN News, Nakuru.
Na mtazamaji, taarifa za awamu ya kwanza za Mbiu Wikendi zakomea hapo. Shukran kwa kuungana nasi na kufanikisha taarifa tulizokuandalia. Niite Frida Mwaka, tupatane tena hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo Wikendi. Jioni njema.